Amesema atamuongezea adhabu ambazo zimeandikwa katika kitabu hiki.
Amina.
Kwa hiyo ni hatari sana. Sasa baada ya kujua masharti ya kitabu hiki, nikukaribishe kwamba katika juma hili Mungu anayo kazi mahususi kwa ajili yako kukufunulia siri na mafumbo ambayo ulikuwa huyajui katika kitabu chake kitakatifu. Msomaji,
Nipo mwalimu,
naomba uandae Biblia.
niko tayari.
Fungu letu ambalo linafungua mada zetu katika jioni ya leo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza. Niendelee kuwakaribisha ndugu zangu, marafiki zangu, akina baba, akina mama, mnaposikia sauti hii ni muda mzuri. Unaweza sasa, kama sauti na kufikia hapo ulipo huko kwenye biashara, jiandae kufuatilia hatua kwa hatua. Kama unaweza ukasogea, ni afadhali kusogea ili usikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Somaji, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza.
Mwalimu, mtu na tuhesabu hivi
Neno la Bwana linasema, wewe mtu unayesikia sauti hii na utuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kwamba sisi tuliosimama hapa, sisi ni watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu. Wewe mtu na utuhesabu hivi ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Yesu Kristo ndiye aliagiza wafuasi wake wanaoitwa wa Kristo kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, na kwa kuwa LUSAHUNGA iko ndani ya ulimwengu, tumefika pia kama watumwa wa Kristo, tunawaletea habari njema za Injili inayopatikana katika neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili ni mawakili wa siri za Mungu. Wakili ni mtu anayesimama kumuwakilisha mwingine, na tunasimama kumuwakilisha Mungu tukifunua siri katika kitabu chake kitakatifu.
Amen.
Sikiliza, katika juma hili tutafunua siri tatu muhimu. Siri ngapi?
Siri tatu muhimu.
Siri tatu muhimu za Mungu tutazifunua hapa.
Amina.
Siri ya kwanza ni siri ya Mungu Baba, siri ya muumbaji wetu. Hiyo ni siri ya kwanza, tutaifunua. Lakini siri ya pili tutakayoifunua ni siri ya imani, siri ya Kristo na kanisa lake, tutaifunua katika viwanja hivi. Lakini siri ya tatu ni siri ya kuasi. Hizi ni siri tatu ambazo tutashughulika nazo kwa wiki nzima. Karibu katika siri ya kwanza inayosema siri ya Mungu muumbaji. Siri ya Mungu muumbaji. Msomaji,
Mwalimu,
kitabu cha Efeso 3:9, kwa kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu, ni watumishi wa Kristo, miongoni mwa mambo ambayo tumeagizwa kuyapeleka ni pamoja na haya yanayoelezwa katika kitabu cha Waefeso 3 aya ya 9 na ya 10.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, na kuangaza watu wote,
Soma vizuri, rudia. Kuwaangaza, kuwaagiza.
na
Asante.
kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo,
Ndiyo, tunawaangazia watu wote. Ndio maana tulisema tumeleta neno la Mungu kama taa itoe giza. Tunawaangazia watu wote wapate kujua nini?
siri za siri hiyo
Wapate kujua hiyo siri. Nimetangaza somo linasema siri ya Mungu muumbaji. Tumekuja tuangaze wana wa LUSAHUNGA mjue juu ya hiyo siri ya Mungu muumbaji. Twende.
ambayo tangu zamani zote
Hiyo siri tangu zamani zote
ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
ilisitirika, ilifichika katika Mungu aliyeumba vitu vyote. Kuna siri ilisitirika, ilifichika katika Mungu muumba vitu vyote, na tumeagizwa tuje tuangaze juu ya hiyo siri. Unaijua ni siri gani?
Sijui mwalimu.
Hebu pale ulipo vuta usikivu, twende pamoja. Isaya 45 aya 18.
Kuna siri wapendwa, ilifichika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Tumeagizwa tuangazie hiyo siri, tuifunue hiyo siri katika neno la Mungu, na ukifuatilia vizuri utagundua kumbe hata wewe hiyo siri ulikuwa huijui. Usiondoke kama hadi ulipo, ili ufuatilie mambo haya. Isaya 45 aya 18.
Neno la Bwana linasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Aha. Ehe. Maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi, yeye ni nani?
yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia
Yeye ni nani? Tupe habari. Yeye ni Mungu na ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya.
na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara.
Ndiye aliyeifanya hii dunia kuwa imara.
Hakuiumba ukiwa,
Hakuiumba ukiwa.
aliiumba ili ikaliwe na watu.
Haleluya!
Amen.
Kumbe huyu Mungu anajitangaza yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba hii dunia. Hakuiumba ikae ukiwa, aliiumba kwa makusudi ikaliwe na watu ambao ni wewe na mimi unayesikia sauti hii jioni ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Mungu tumeambiwa kuna siri ilifichika tangu zamani. Kwa kuwa amesema yeye ni Mungu aliyeumba, hebu twende kwenye kitabu kinachotuelezea uumbaji wa huyo Mungu, kitabu cha Mwanzo. Somaji, Mwanzo 1 aya ya kwanza.
Mwalimu,
Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kimezua mijadala mingi kwa wanaosoma Biblia na wale ambao hawaisomi Biblia lakini wanaisikia kwa wanaosema, wamezua mijadala. Nami leo nahitaji tuiangazie hiyo mijadala kisha tujue siri iliyomo ndani yake. Mwanzo 1 aya ya kwanza.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Neno linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Isaya 45 imekwambia, mimi ni Mungu niliyeiumba dunia, sikuiumba ukiwa, niliiumba ili ikaliwe na watu. Mwanzo inasema hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa kwa kuwa aya inatuambia hapo mwanzo aliumba nchi ikiwa ukiwa tena utupu, na aya ya Isaya inatuambia makusudi ya Mungu ilikuwa sio nchi ikae ukiwa au utupu, ilikuwa ni aje aijaze mwanadamu. Hebu tusikie, Mungu kabla hajamweka huyo mwanadamu aikalie hiyo nchi, alianza kujaza huo ukiwa kwa viumbe na mimea vya aina mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo yalikuwa ni matayarisho ya kuja akamilishe ule ukiwa na utupu wa nchi kwa kumweka mwanadamu aliyekwisha kumtengenezea mazingira safi ya kuvutia. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu nenda katika ile aya ya 4,
Neno la Bwana linasema,
aya ya 3 kwanza, msomaji.
Mungu akasema iwe nuru,
Ehe. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
ikawa nuru.
Asante msomaji.
Amen.
Kumbe Mungu anapoanza kuziba ule ukiwa na utupu katika dunia, kabla hajamweka mwanadamu, cha kwanza aliamua kutoa giza kwa kuamuru iwe nuru. Bwana asifiwe.
Amina.
Ikawa nuru. Na kitabu cha Zaburi, msomaji kimbia pale, kitabu cha Zaburi sura ile ya 33 aya ya 6 inatuambia maneno haya kwamba Mungu alianza kuuziba ule ukiwa na utupu kwa kuanza kuweka nuru, na palipo na nuru giza likaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 33 aya ya 6 na ya 9.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
na jeshi lake lote lilipata kuwapo kwa pumzi ya kinywa chake. Aya ya 9.
Maana yeye alisema, ikawa,
Maana yeye alisema ikawa.
na yeye aliamuru, ikasimama.
Tuthibitishe hayo maneno kwamba yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Mwanzo 3 aya ya 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala haikumchukua muda mrefu kutengeneza nuru, maana yeye aliamuru kisha inakuwa.
Kumekuwa na mjadala mwingi, wengine wanasema hii mbingu na dunia viliumbwa kwa miaka maelfu, kwamba ni miaka mingi ambayo Mungu alishughulika kuumba. Hebu jiulize swali, kama Mungu alikuwa akasema na iwe nuru, inakuwa eh? Unaweza ukafikiri kwamba ilimchukua muda mrefu? Mimi nilidhani kwa wasomaji wangesema huenda hii dunia na mbingu iliumbwa kwa sekunde, kwa kuwa inasema alikuwa akitamka na iwe, inakuwa.
Amen.
Unapataje wazo la kumshusha Mungu kwamba alifanya kazi miaka maelfu, jambo ambalo halipo? Tunaanza kuondoa huo uongo kwa kuthibitisha aya, yeye alisema iwe nuru na inatokea nuru, tayari giza likaondoka. Msomaji, nenda kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 6, nikupitishe kwa haraka namna ambavyo Mungu alikuwa akitamka.
Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Ehe, ndio, ndio,
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
ehe, ehe, ehe. Na aya ya 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Ehe, ehe, ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Kumbe siku ya pili ya Mungu kuumba aliweka anga. Siku ya kwanza alitamka ikawa nuru, siku ya pili ikatokea anga. Hebu naomba uende katika lile fungu la 9 tuone kitu kingine mahali hapo. Anga likatokea kwa neno la Bwana.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Ikawa hivyo.
Ndio.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Ehe. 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 Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndio. Ndio.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Ikawa hivyo.
Ehe.
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Maliza.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Aha.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ehe. Ehe. Siku ya tatu Mungu akaamuru maji yagawanyike, nchi kavu ionekane, na maji yakaanza kukutia amri yake. Ndiyo pakapatikana nchi kavu, pakapatikana bahari, maziwa na mito. Kisha Mungu akasema hiyo nchi kavu izae mimea kwa jinsi yake, kwa kuwa Bwana aliumba kwa neno lake. Sio kwamba siku moja ya masaa 24 yote Mungu alikuwa katika kuumba, kwa kuwa yeye husema ikawa, ilikuwa hivi. Mungu aliposema maji na yagawanyike ili pakavu paonekane, tayari shughuli ilianza. Aliponyamaza kutamka, maji yakaanza mchakato wa kugawanyika. Yeye anatazama namna maji yanavyotii amri yake, maji yanamaliza mgawanyiko, kisha nchi kavu inaonekana. Anarudia anasema nchi kavu itoe mimea kwa jinsi yake. Tayari ananyamaza, ardhi inaanza kuchipusha miti, inaanza kutoa kila aina ya mimea. Yeye anatulia, kwa kuwa alikuwa akianza jioni hadi jioni, kuanzia ile jioni usiku wake ametulia, anaangalia namna ardhi inavyotoa miti mpaka kwenda kufikia jioni nyingine, tayari lile zoezi linakuwa limekamilika. Haoni tena ardhi ikitoa miche. Yeye anasema ni vyema, ikawa jioni, siku asubuhi, siku ya tatu imekamilika. Kwa hiyo alikuwa akitamka, alafu anatulia kuona mchakato wake, namna ambavyo amri yake inavyotiiwa na viumbe vinatokea kwa neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba masaa yote jioni hadi jioni alikuwa kwenye mchakato wa kuumba. Yeye alikuwa akiumba kwa neno, akiamuru inakuwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa msomaji, naomba tusogee pale katika siku ile ya tano katika Mwanzo sura ya 1 aya ya 20.
Naam. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Aha. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Mungu Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi,
Wakaingia kule baharini, ikatokea yeye akatazama maji yanaanza kuwa na viumbe kwa aina yake mle. Yeye ametazama, mchakato unaendelea, twende.
na kila ndege arukaye.
Alafu anga akasema pajae ndege, ndege wanaanza kutambaa, wanatembea na kuruka humo. Anatazama, kisha anasema imekuwa vyema. Hiyo ni siku ya tano. Siku ya sita, Mwanzo 1:24.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
Aha. Ikumbukwe katika siku ya tatu alitamka nchi izae mimea. Kutoka katika ardhi pakatokea mimea yote tunayoiona. Lakini katika siku ya sita akaagiza pia nchi ile ile itoe wanyama, kiumbe hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende msomaji.
Mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Aha. Aha. Ndiyo.
Ikawa hivyo.
Sikiliza, katika siku ya sita Mungu akaumba, akaamuru ardhi itoe wanyama. Kumbe hata hao ng'ombe, mbuzi, kondoo na kila wanyama waliumbwa katika siku ya sita, na wao walitoka katika ardhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika hiyo siku ya sita, Mungu akaongeza kitu kingine. Msomaji, nenda.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Aha. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona kwamba ni vyema.
Mungu akasema, 26, mwalimu,
Hiyo ni fungu la ngapi? Mungu alipoona ni vyema wanyama wamekamilika kwenye hiyo siku ya sita, basi akakamilishia kwa wanyama, akasema aya 26,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
Huyu mtu akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia ikatawaliwa na huyu mtu tunayeenda kumfanya na kumuumba.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kitu chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Aliwaumba.
Tumeumbwa kwa siku ya sita. Katika vilele vya uumbaji tukaumbwa mwanamke na mwanaume, lakini inayovutia zaidi, tumeumbwa kwa sura yake na mfano wake. Lakini jambo la ajabu, naomba usikilize jambo linaloshangaza kwenye hii aya. Mungu akasema na tumfanye mtu, na tumfanye. Wakati Mwanzo 1 imesema Mungu, hapo mwanzo Mungu aliumba, Mungu mmoja, lakini katika hii aya anasema na tumfanye, anatumia sentensi ya wingi. Hapo ndipo kumejua siri ambayo inahitaji ifahamike jioni ya leo. Huyu Mungu kwa nini anasema na tumfanye mtu? Alikuwa na nani? Huyu Mungu alikuwa na nani? Hivi Mungu wako wangapi? Msomaji,
Mwalimu,
Mungu wako wangapi?
tuambie,
Mungu ni mmoja. Huyu Mungu mmoja, tuthibitishe kwamba Mungu ni mmoja.
tuhakikishie.
Tuthibitishe.
Ndio.
Sasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 aya ile ya 4. Hebu Mungu ajitambulishe ili tuelewe.
Sikiza,
Torati 6 aya ya 4.
sikiza, sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ehe. Ndio. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anajitambulisha kwa taifa lake Israeli kwamba Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mmoja. Kwa kuwa Mungu ni mmoja, lakini pia katika Isaya napo ametueleza kwamba Mungu ni mmoja. Msomaji, sogea pale katika kitabu cha Isaya sura ile
Mwalimu,
Ya 45.
Naam, ipo hapo mwalimu.
Nenda ile aya ya 18.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Nenda 48 aya ya 11.
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Je, nitiwe unajisi jina langu?
Ehe.
Wala sitampa utukufu mwingine.
Mungu anasema Mungu ni mmoja na amesema hatampa utukufu mwingine, anabaki kuwa mmoja. Swali linalokuja kwenye kitabu cha Mwanzo, mbona katika kumuumba mtu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu? Alikuwa na nani wakati amesema Mungu ni mmoja? Ndiyo ile tumesema siri ya Mungu muumbaji kwamba ilifichika tangu zamani. Sasa muda umefika tuiangaze ili patoke utata huu kwa wale ambao wanaopata utata katika hizi aya. Tunahitaji tuone anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alikuwa na nani katika hiyo Mwanzo 1:26. Lakini hata wenzetu Waislamu wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake, ndicho kile Biblia inaeleza. Na Wakristo lazima tuamini Mungu ni mmoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii aya ya 1:28 tumfanye mtu, ninashangaa kwa kuwa hata katika Qur'ani imetumika. Tuthibitishe 781 Qur'ani 781. Tunataka tuthibitishe haya yaliyoelezwa kwenye Biblia kwamba je, Qur'ani nayo inasemaje? 781. Ninaenda kusoma Sura Araf 181 inasema, na katika wale tuliowaumba, na katika wale tuliowaumba. Mwanzo 1:26 na 27 inasema na tufanye, na hapa inasema katika wale tuliowaumba. Ni umoja, ni wingi?
Ni wingi, ni wingi.
Ni wingi. Inapatana na tufanye tuliowaumba. 181 nimalizie. Na katika wale tuliowaumba wako watu wanaoongoza wenzi wao kwa haki na wanafanya uadilifu kwa hiyo haki. Hawakosekani watu hawa ulimwenguni, japokuwa ni wachache. Kumbe katika wale walioumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, pamoja na kwamba dhambi iliingia, bado Mungu hakosekani watu waadilifu watakaosimama kueleza ukweli katika vitabu na kufunua hii siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo nachohitaji tushirikiane na ninyi tuone hizi aya. Mungu mmoja anasemaje na tufanye? Anasemaje tuliumba? Alikuwa na nani? Alikuwa na nani? Kuna siri ya Mungu muumbaji. Waefeso ilituambia siri iliyositirika tangu zamani katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake ili waihubiri na kuifundisha. Wakolosai 1:26. Hiyo siri ni ipi? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, na katika wale tuliowaumba wako wanaoongoza wachache kuwaongoza wengine kwenye haki. Tuliowaumba wangapi? Hiyo siri ni ipi? Ee Mwenyezi Mungu, tunahitaji tuifahamu wana LUSAHUNGA siri iliyofichika hapo. Wakolosai 1.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote.
Wakolosai 1 ngapi unasoma?
26.
Wakolosai 1 aya 26 inasema
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
na tangu vizazi vyote,
na tangu vizazi vyote,
bali sasa imefunuliwa
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, wale ambao tumesoma, ijapokuwa wao wachache hawakosekani, ambao Bwana atawatumia kufunua siri zake kisha waone wenzao.
kwa watakatifu wake
Ndio maana tumesema mtu atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani?
za Mungu.
Za Mungu. Maliza msomaji.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha hivi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ambao Mungu alipenda awafunulie hawa wateule wake wachache habari za siri hii, waihubiri katika mataifa. Amesema na siri hii ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aha, kumbe ile siri iliyofichika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote ni Kristo. Aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na Kristo. Aliposema katika wale tuliowaumba, alikuwa na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ni siri ambayo wengi hawaifahamu, lakini imefunuliwa uifahamu. Usione shaka Mungu anaposema atufanye mtu, alikuwa na Kristo. Kwa mujibu wa aya hiyo, yeye ndiye Kristo, alikuwa ni mshirika wake. 27 umemaliza msomaji?
Naam.
28.
Ambaye sisi tunamhubiri
Huyo Kristo ndiye ambaye sisi hapa tumekuja kumhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu wa LUSAHUNGA kwamba huyu Kristo ndiye alikuwa na baba yake, na baba alimwambia mwanaye huyu Kristo, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
habari zake, tukimwonya kila mtu.
Ndiyo ile masafu imetuambia katika wale tuliowaumba alikuwa ni Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo. Twende tutaangalia kitabu cha somaji.
Mwalimu,
Asante. Hebu tuteremke kidogo tuithibitishe Biblia nayo itukwambie, je, kweli alikuwa ni Kristo? Tumepata aya ya kwanza Wakolosai 1:26. Twende Injili ya Yohana 1 aya ya kwanza. Injili ya Yohana 1 aya ya kwanza nayo ituthibitishie kweli hapo mwanzo Mungu alipoumba. Wakolosai imetuambia Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na Kristo. Kweli kuna kitabu kingine kinathibitisha? Injili ya Yohana 1 aya ya kwanza. Twende.
hapo mwanzo kulikuwako neno,
Wakati unaposomeka Injili ya Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno. Mimi nitasoma kitabu cha Mwanzo 1:1 ambacho kinatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yohana soma,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
anza 1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, Injili ya Yohana imetuambia pia hapo mwanzo kulikuwako neno. Ndiyo maana Wakolosai imetuambia siri iliyopitika kwenye Mwanzo 1:26 na 27 ni Kristo, maana tangu hapo mwanzo alikuwepo neno. Twende msomaji.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa nani?
kwa Mungu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye huyo neno
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakuna chochote kilichosikiliza. Leo kuna watu wanafika hapa wanaposoma kwamba naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wanasema si unaona neno ndiye Mungu, Mungu ndiye neno. Hapana, umekosea. Aya inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Kwa hiyo kati ya neno na Mungu nani mwenyeji wa mwingine?
Mungu. Mungu,
Kwa kuwa huyu inasemekana alikuwa kwa Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo neno siyo Mungu, ila neno alikuwa kwa Mungu. Na kwa kuwa alikuwa kwa Mungu, kwamba vyote ambavyo Mungu alihitaji kuvifanya alivifanya kupitia kwa huyo neno. Ndiyo maana neno anaitwa Mungu kwa kuwa alipewa dhamana na Mungu kuumba na kufanya vyote. Ndiyo anaitwa alikuwa Mungu kwa sababu ndiye aliumba kwa idhini ya Baba yake Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo kama haijatosha, hebu tuongeze kitu kingine. Huyu neno katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8. Kitabu cha Mithali ni katika kundi la vile vitabu vya mashairi au tenzi za rohoni. Anatambulishwa huyu neno kama hekima. Hii ni jina la taaluma, eh? Kwa sababu ya kazi zake, teknolojia yake ya kuumba, kwamba vyote vilifanyika kwa yeye, anaitwa hekima ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mithali sura ile ya 8 Mithali sura ya 8, msomaji umeshafika?
Nipo hapo.
Angalie fungu la 12.
Neno la Bwana linasema, mimi hekima
Mimi hekima
nimefanya werevu kuwa kao langu,
nimefanya werevu kuwa kao langu,
natafuta maarifa na busara.
natafuta maarifa na busara. Aya ya 14.
Shauri ni langu
Shauri ni langu mimi hekima,
na maarifa yaliyo sahihi.
na maarifa yaliyo sahihi ni yangu.
Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.
Mimi ni ufahamu. Maana yake ni kwamba yeye ndiye alikuwa mbunifu na mtendaji akiwa mbele za Baba na Baba. Huyu anaitwa hekima. Ndiyo maana katika Isaya imesema alipokuja kuzaliwa duniani kwamba naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ndiyo maana amesema shauri ni langu mimi hekima, maarifa ni yangu mimi hekima. Hebu tuthibitishe kwenye Injili, naye tuthibitishe kwamba huyu hekima, Injili ya Luka 11:49, kwamba huyu Yesu ambaye mwanzo aliitwa Neno, sasa anatambulishwa kwa jina la Hekima. Yohana amesema ni Neno aliyefanya vyote akiwa na Baba yake, lakini mwandishi wa kitabu cha Mithali anatutambulisha ni hekima, ni ufahamu. Mwandishi wa Injili ya Luka naye anatuambia yafuatayo: na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema,
hekima ya Mungu ilisema, hekima ya Mungu ilisema, tazama,
tazama, nitatuma kwao manabii na mitume,
nitatuma kwao manabii na mitume. Hiyo ni hekima ya Mungu inasema. Kumbe hata aliyekuwa anatuma mitume na manabii ni hekima ya Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo.
nao
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa msomaji, turudi katika ile Mithali. Tulikuwa tunathibitisha kwamba hekima ni nani? Huyu hekima ndiye Yesu Kristo ambaye yeye ndiye alihusika pia kutuma manabii na mitume ili waje waitangaze njia ya Bwana. Ndio maana tunasema na sisi ni watumishi wa Kristo, watumishi wa huyo hekima, ili tufunue siri za Mungu, tumuinue Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo kwamba ndio tulioumbwa kwa sura yao na kwa mfano wao. Bwana asifiwe.
Amina.
Mithali 8:22.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Hekima anatuambia Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla ya matendo yake ya kale, huyo Bwana alikuwa nami.
nalitukuka tokea milele,
Hekima anasema nalitukuka tokea milele, tangu awali,
tangu awali, kabla haijawako dunia,
kabla haijawako hii dunia,
wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
kabla ya vilindi havijawapo, anasema nalizaliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza msomaji.
Wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde.
Asante. Kumbe kabla ya hii dunia haijaumbwa, ambapo tunasoma habari za kuumbwa kwa hii dunia kwenye kitabu cha Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu kabla hajaumba tayari huyu hekima, huyu Yesu anasema nalizaliwa. Leo kuna watu wanadhani ya kwamba Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni pale alipozaliwa na Mariamu. Hapana. Yesu ni mwana wa Mungu kabla hata dunia haijaumbwa. Alizaliwa kutoka ndani ya baba yake. Ilikuwa ni hivi, Baba alisimama hapo akiwa ni Mungu mwenye neno lake, kauli, kauli isiyo na umbo, kauli isiyo na mwonekano. Ninapohubiri hapa, neno langu huwezi ukaliona, huwezi ukaligusa, huwezi ukalishika, ni neno linalotoka ndani yangu. Ndivyo alivyokuwa Yesu hapo mwanzo. Lakini kabla Mungu hajaumba, Mungu akamtokeza Yesu ndani yake kutoka neno lisilo na umbo, akatokea neno lenye umbo, neno lenye umbo, neno ambalo copyright na sura ya yeye mwenyewe baba yake. Ndiyo sanaa ya kwanza Mungu anaifanya, ikatokeza neno lenye umbo ambalo lina mfano na chapa ya baba yake mwenyewe. Ndiye akawa hapo, ndiye akaanza kutumika kuumba vyote ambavyo Mungu alikuwa anahitaji kuviumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo neno alivyopatikana kutoka kuwa Neno lisilo na umbo hadi kuwa neno lenye umbo, kisha akawa ni mtendakazi ambaye Baba alijivunia akiona yote anayoyataka yanafanyika kwa huyo neno ambaye tayari ameshakuwa na umbo, ameshakuwa na muonekano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu hiyo sasa neno hili la Mungu linatueleza ya kwamba baada ya tukio hilo, huyo neno ameshapata mwili, anatumia lugha na alizaliwa, sio kuzaliwa kama tulivyozaliwa wengine kwamba mpaka apitie kwenye tumbo. Na alitokeza. Ndio maana unaposema kwamba mtoto amezaliwa, maana yake ametokeza kutoka kwenye tumbo la mama yake. Kwa muda fulani alikuwemo ndani ya tumbo la mama, ila ametokeza wazi, amezaliwa. Kwa Yesu alitokea kutoka ndani ya baba yake akiwa neno lisilo na umbo, akatokea neno lenye umbo, lakini sura na mfano ni Mungu mwenyewe alivyo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo utakuwa umeelewa vizuri. Sasa tuendelee kidogo, msomaji wangu, hebu tuendelee kidogo.
Nipo.
Ile Mwanzo 1:26 tukisema tufanye mtu, tumegundua kwamba alikuwa ni pamoja na Kristo, na kwa kuwa katika utangulizi wetu jana tulisema tutatumia hata vitabu vinavyothibitisha kile ambacho Biblia inasadikisha kwamba ndivyo ilivyo. Msomaji, tumia roho ya nabii, chukua kitabu kidogo hapo kinaitwa Pendo Lisilo Kifani. Tafuta kitabu hicho. Ndugu zanguni, tumekuja kufunua siri ya Mungu muumbaji ambayo ilifichika, na siri hiyo ni Kristo ndani yake, namna ambavyo amekuwa ni mtendakazi mwenza, na yeye ndiye amekuwa muumbaji wa vitu vyote akishirikiana na Baba yake.
Naam.
Aha. Sura ya ngapi? Umekiona kitabu?
Naam.
Basi nimekupa aya, wewe unachelewaje kusoma aya nilikuandikia kwenye karatasi au umeshazipoteza?
Karatasi inayosema tu sura ya pili. Sura ya pili ndio hii hapa.
Kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, sura ile ya pili aya ya kwanza.
Baba na mwana walianza kazi ile kuu. Baba na mwana walianza kazi ile kuu na ya ajabu waliokuwa wameipanga kuiumba dunia.
Ehe. Ndiyo.
Dunia ilitokea katika mkono wa Muumbaji ikiwa ni nzuri ajabu.
Aha. Baba na mwana waliianza kazi ile kuu waliokuwa wameipanga kuumba. Kumbe hata kitabu hiki kimeshuhudia kile ambacho neno limesema kwamba walioumba ilikuwa ni Baba na mwanaye. Huyu mwanaye ambaye tunasema alizaliwa kabla hawajaanza kuumba ili atumike katika uumbaji, naye aliitwa Neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda aya ya 3 inayosema walipokwisha kuiumba dunia.
Walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao.
Aha. Ndio. Walipokwisha kuiumba dunia na wanyama kama vile tumesikia kwenye kitabu cha Mwanzo. Aha.
Walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani,
Ndio. Kumbe walipokwisha kuumba wanyama, mito na nchi, wakatekeleza kusudi lao lile ambalo tulisoma katika Isaya kwamba Mungu aliumba dunia, hakuiumba ikae ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Ameshaumba miti, wanyama, ndege, mito, samaki, lakini bado shabaha yake ni kumuumba mtu. Ndio tunapata habari. Twende msomaji.
kuwafanya wanadamu kwa mfano wao wenyewe.
Ehe.
Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe hai kilikuwa juu yake.
Baba na mwana, ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake,
Na sasa Mungu alisema kwa nani?
kwa mwana wake,
Nimeipenda hiyo. Mungu alisema kwa nani?
kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Alisemaje? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maliza.
Adamu, Adamu.
Rudia, rudia uliposoma. Mungu alisema kwa mwanaye.
Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe. Ndio.
Naam.
Endelea.
Iko hivyo. Iko hivyo hivyo, imekaa imetulia.
Imeisha.
Naam.
Adamu alipotoka katika mikono ya muumbaji wake.
Adamu alipotoka katika mkono wa muumbaji wake.
Tulia sasa kidogo. Kumbe baba alimwambia mwanae, tumefanya kazi ya kuumba kila kitu ni chema, sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Adamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu alipotoka katika mikono ya muumbaji akiwa mzuri kabisa. Kisha tukiendelea mbele tunaona ndipo akaletewa wanyama ili awaite majina, na katika kuwaita majina Adamu hakuona wa kufanana naye. Aliona wanyama wengine wako jinsia ya kike na ya kiume, yeye yuko mmoja. Mungu alipoona ule ukiwa na upweke wa Adamu, Mungu akasema si vyema huyu mtu akae peke yake, tamfanyishia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu akamletea usingizi Adamu, akachukua ubavu katika mbavu zake, akaufinyanga, akauwekea nyama, akautengeneza. Hapa ameletea usingizi mzito, akamtokeza mwanamke anaitwa Hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe wakati Mungu anamuumba Adamu akiwa peke yake, pale katika Adamu kulikuwa na Adamu na Hawa ndani yake, ila Hawa hajatolewa ndani ya Adamu. Ndiyo maana ukisoma Mwanzo 5 inasema Adamu na Hawa wote walipewa jina moja, ni Adamu. Operesheni iliyofanyika ni Hawa kumtoa ndani ya Adamu. Hii ndiyo anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Ni mfano wa namna ambavyo Yesu Kristo alitokea ndani ya baba yake. Tangu mwanzo alikuwa ni sehemu ya kauli isiyo na umbo, iko ndani ya baba, kama ambavyo Hawa alikuwa ndani ya Adamu akiwa mmoja, na hivyo Mungu akatoa neno lake likiwa na muonekano, akawa ndiye mwanaye Yesu. Kama ambavyo katika Adamu alitoa ubavu akawa ni mwanamke kutoka katika sehemu yake. Ndiye anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa anamaanisha mwanamke na mwanaume walipopata kuwepo ni mfano wa namna ambavyo Kristo alivyopatikana kutoka ndani ya baba yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha akasema wawe na sura yetu, kwa kuwa hata Kristo alipotoka alitoka na sura ya baba yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ndiyo siri ambayo wengi wamekuwa hawaijui, lakini leo imeletwa wazi ili uifahamu, umwabudu yeye ambaye amekuumba kwa mfano na sura yake, Baba na mwanaye. Haleluya!
Amen.
Hujatokana na nyani kama wanasayansi wanavyosema, lakini wako wengine wa kidini wanasema waliumbwa na Mungu ambaye ana nafsi tatu, kwamba kuna Baba, kuna Mwana na kuna na Mungu Roho Mtakatifu. Katika hizi aya tulizozungumza hakuna aya inayosema kuna watatu. Hiyo inasema ni Baba na mwanaye. Na Yesu anaposema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, hasemi alikuwa nasi. Injili ya Yohana 1:1 inaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, haisemi vyote vilifanyika kwa hao. Ila inazungumza kwamba ni mmoja huyo neno, mwana wa Mungu na baba yake. Kama haujaelewa vizuri, tuna kitabu kingine tukiangalie. Hicho kitabu kinaitwa Wazee na Manabii, sura ile ya kwanza katika ile aya ya 8 hadi ya 10. Sura ya kwanza aya ile ya 8 nenda hadi ya 10. Ndio
Mtawala mkuu wa ulimwengu
mtawala mkuu wa ulimwengu
hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu.
hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu.
Alikuwa na mshirika,
Alikuwa na mshirika huyu mtawala mkuu ambaye ni Mungu Baba.
mfanyakazi mwenza,
Alikuwa na mshirika mfanyakazi mwenza,
ambaye angethamini makusudi yake
ambaye angethamini makusudi yake,
na angeshiriki furaha yake katika kuwapatia viumbe furaha.
angeshiriki furaha yake katika kuwapatia viumbe furaha.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa mmoja na Baba wa milele, mmoja na Baba wa milele, mmoja na Baba wa milele,
Kristo ambaye ni neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa wangapi? Wawili, watatu, wanne, mmoja na Baba wa milele.
mmoja Katika asili,
Alikuwa ni mmoja katika asili, mwenye asili sawa na Mungu Baba ni mmoja, ni Kristo pekee aliye neno, mwana wake. Aha.
katika tabia,
Mmoja katika tabia na Baba ni Kristo. Aha.
katika kusudi,
Mwenye kusudi sawa na Baba ni mmoja, Kristo. Ehe.
nafsi pekee, nafsi pekee ambaye angeingia katika mashauri na makusudi ya Mungu.
Rudia. Ehe. Kuna nafsi nyingine.
Nafsi pekee,
Tunaambiwa Mungu mmoja ana nafsi tatu.
nafsi pekee
Kumbe ni nafsi pekee ambayo
aingeingia katika mashauri na makusudi ya Mungu.
nafsi pekee iliyoshiriki kwenye mashauri na makusudi ya Mungu ni nafsi ya neno aliye mwana wa Mungu. Hakuna nafsi nyingine. Sasa kuna changamoto ilishaingia duniani juu ya Mungu mwenye nafsi tatu. Hizi nafsi tatu tunapata wapi? Na kama kuna mtu yeyote ameshasoma Biblia akakutana na aya inayosema Mungu ana nafsi tatu, hebu na alete. Napomaliza kufunga aje tumpe maiki, alete aya tusome. Sikiliza, mimi ninahitaji nikuthibitishie kwamba Mungu tunayemwabudu hana nafsi tatu wala nafsi mbili. Mungu ana nafsi moja. Mwanzo 22:16. Mungu wa mbinguni ni mmoja. Huyu Mungu mmoja ana nafsi moja. Mwanzo 22:16.
Neno la Bwana linasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Aha. Akasema, nimeapa kwa nafsi zangu,
nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu.
nafsi zangu. Inasema nimeapa kwa nafsi yangu. Yangu ni nyingi.
Moja, asema Bwana, nimeapa,
Moja, tuambie anayesema ni nani? Bwana ameapa kwa nafsi yake moja kwamba aha,
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha.
ehe, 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 ehe. Sikiliza, huyu ni Mungu wa Ibrahimu. Baada ya kumwambia Ibrahimu tolee mwanao, na Ibrahimu akaenda katika mlima wa Moria, akawa tayari kumtoa Isaka. Mungu akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, kubariki nitakubariki. Mungu wa Ibrahimu baba yetu ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja anayeapa kwa nafsi yake moja. Isaya, ninakupa aya za Mungu mwenye nafsi moja, huyu Mungu wetu. Kama una aya wewe Mungu unayemwabudu ana nafsi tatu kwa ndani ya kitabu hiki, njoo, tuko wazi. Isaya, msomaji, kimbia Isaya.
Hakika wewe u Mungu.
Aha, Isaya ngapi? Tupe habari, mmoja anayeandika andike.
45:15.
Isaya 45:15 ndio.
Hakika wewe u Mungu
Hakika wewe u Mungu
ujifichaye nafsi yako.
zako. Mungu wetu huyu Mungu Baba, hakuna anayeweza kumuona nafsi yake. Hasemi nafsi zake, hana nafsi zake, ana nafsi yake, yake ni moja. Msomaji, nenda 48 Isaya aya ya 11.
Mwalimu, neno linasema kwa ajili ya nafsi yangu,
Tuambie, kwa ajili ya nafsi yangu, amesema zake. Ehe.
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Ehe. Anasema kwa ajili ya nafsi yangu. Sasa kama huyo Mungu ana nafsi tatu, ila huwa anaapa kwa nafsi moja, si amefitinika?
Amefitinika.
Yaani upande mmoja uweke agano na kiapo, upande mwingine uache. Mungu ana nafsi moja. Tumalize aya ya mwisho. Ni nyingi za kuthibitisha Mungu wetu ana nafsi moja, Mungu wa Ibrahimu. Amosi 6 aya ya 8. Amosi 6 aya ya 8. Ninakupa baadhi ya aya chache ili zitufumbue macho wana LUSAHUNGA, tujue Mungu wetu kuna siri ambayo wengi hatuijui, imejengwa kwenye uumbaji na kufanya mtu wakaambiwa eti ni Mungu mwenye nafsi tatu. Hapana, ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja, naye alikuwa na mwanaye Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni nafsi moja. Amosi 6 aya ya 8.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake,
Mungu ameapa kwa nafsi zake yake
kwa nafsi yake. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
kwamba, asante msomaji, aya ni nyingi zinathibitisha Mungu wetu ni mmoja, ana nafsi moja. Na baada ya kukupa aya hii zote ambazo zinatuthibitishia maneno haya, hizi aya ambazo zinathibitisha maneno haya, sasa jambo ambalo tunatakiwa tuelewe ni hili.
Hizi nafsi tatu zimetoka wapi? Nadhani ndio swali.
Ni swali.
Ndio swali, eh? Ndio swali.
Tunahitaji kujua.
Sasa usiondoke.
Tupo.
Usiondoke mahali ulipo. Hapa tumefika penyewe ili uende kujua hili fundisho la nafsi tatu limetoka wapi. Mimi nahitaji kwanza nikueleze hivi, Mungu wetu ana nafsi moja, naye anaitwa Mungu Baba.
Naam.
Nenda Wakorinto wa kwanza.
Korinto wa kwanza.
Korinto wa kwanza. Tumishi. Tuende. Korinto wa kwanza sura ile
Neno la Bwana linasema,
ngapi? Aya 8 aya ile ya 5 ya 6.
Korinto wa kwanza
8 aya ile ya 6. Korinto wa kwanza 8 aya ya 6.
8:6, neno la Mungu linasema,
Ndiyo. Linasemaje?
Korinto wa kwanza 8:6, neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja,
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mmoja. Kwetu sisi Mungu ni mmoja. Hebu anza fungu la 5. Kuna
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Katika wale wanaoitwa miungu watatu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, watakatifu wa Bwana wanasema sisi kwetu wana wa Ibrahimu, Mungu wetu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kati ya wale miungu mitatu wanaitwa nani? Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu mwenye nafsi moja. Mungu ni mmoja aliye Baba, ana nafsi moja. Maliza msomaji.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Aha. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja,
Yuko na Bwana mmoja, huyu ni Bwana Yesu Kristo aliye neno, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo.
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Maana Mungu alimwambia mwanaye Bwana Yesu, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hivyo uungu una Mungu Baba mwenye nafsi moja na mwanaye Yesu Kristo. Mwisho wa maelezo. Usiondoke, mtumishi wa Mungu, hebu sogea hapa utuambie Mungu wa utatu alipatikanaje, ili watu waelewe imekaakaaje hii ya Mungu wa utatu. Mbona maandiko hayajasema? Na utakapomaliza mtumishi, yeyote mwenye aya ya Mungu wa utatu aje, au mwenye lolote alionayo aje, tumpe maiki au aje tukae. Karibu mtumishi wa Mungu.